Mwenyekiti wa chama chetu Dr. Samia Suluhu Hassan na makamu wake wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi wanataka kuona sisi viongozi wa chama tunawasaidia kazi kueleza mafanikio walioyafanya. Historia ya Zanzibar, mimi nimeanza kuja hapa muda mrefu, hali ilivyokuwa Zanzibar huko nyuma na leo hawala haifanani. Mheshimiwa Dr. Ali Hussein Mwinyi hapaswi kwenda kujieleza yeye, nimefanya hiki, nimefanya hiki. Sisi huku kwenye chama tunapaswa kwenda kuyazungumza hayo na tuyaseme bila haya. Dr. Samia Suluhu Hassan, mabilioni ya fedha yanayomwagwa huko mikoani, mimi ni mbunge wa jimbo, ni fedha nyingi ambazo katika maisha yangu ya ubunge na hata wabunge waliokuwepo kabla yangu hawakuwahi kuona mabilioni ya pesa yale yanamwagwa. Mama huyu anafanya kazi kubwa: moja, kawaunganisha Watanzania; mbili, kataka maridhiano ya kitaifa; tatu, anataka tujenge uchumi wa nchi yetu; nne, anataka tufanye kila tunachofanya wote tuyaone matatizo yetu ni matatizo yetu na tuyatatue kwa pamoja. Sasa kuna watu wengine tunahangaika na tofauti zetu badala ya yale yanayotuunganisha. Na tumekuja hapa kwenye mapinduzi matukufu ya Zanzibar miaka 60. Hii si jumuiya ya wazazi. Mapinduzi matukufu ya Zanzibar haya ambayo wazee wetu walitoa damu yao kwa ajili ya kutuweka kuwa huru. Tunafanya nini kama jumuiya ya wazazi? Kuyaenzi, kuenzi uzalendo, kusaidia kukuza uchumi, lakini muhimu zaidi kubadilisha maisha ya watu. Haya yanawezekana kama tu sisi jumuiya ya wazazi tutakuwa mstari wa mbele kuyasema mafanikio ambayo Chama cha Mapinduzi na ilani yake tumeyafanya. Changamoto ambayo tunayo kwenye jumuiya yetu, tunaweza tukawa tunabaki na makamu ni uye radhi, ni kwamba tunasubiri rasilimali kwanza badala ya kujaribu hata kwa kidogo ambacho hakihitaji rasilimali nyingi. Kwa mfano, katibu wa wilaya si lazima awe na fedha ya kumlipa mtu ndo afanye ziara kwenye kata zake kama zipo. Inawezekana usiende zote, lakini furukuta mahali ulipo, wafanya watu wajue upo. Wakati wote fanya kila unalofanya. Kama ni katibu wa mkoa au mwenyekiti wa mkoa, basi tafuta mazingira, tembelea wilaya zako hata mara moja, kutana hata na wajumbe wa kamati ya utekelezaji wachache wale, ongea nao, waambie tuna chama cha kujenga, chama kinachotakiwa kushika dola, na tuwasaidie viongozi wetu waweze kushinda. Tukifanya hivyo, kila mtu mahali pake, kelele zetu zikasikika mahali pake, tutawapa sababu wakubwa wa kuona kuwa jumuiya hii ndio inayostahili kuongoza jumuiya nyingine kwenye mapambano ya kushika dola. Na hili, wapendwa wangu, linawezekana. Kwa hiyo ndugu zanguni, twende tukakijenge chama, twende tukapambane, tukafanye ziara na tubuni vitu vya kufanya, hata kama ni kidogo. Jamani, hata ukipata mmoja tu ukamwambia, unajua Dr. Hussein Ali Mwinyi, unajua kafanya nini? Mnacheza karata. Akimaliza kukusikiliza mwambie CCM oye. Hiyo CCM oye umeacha doa, umeacha alama ndogo. Kesho akisikia atakumbuka, wakati tunacheza karata fulani alisema CCM oye, hata kama ni wa chama kingine atakusikia. Sisi tuliopewa nafasi tukitokea jumuiya ya wazazi tukafanye kwa uaminifu, ili viongozi wetu waone sababu ya kurudi kwenye kapu la jumuiya ya wazazi. Tuone aibu kufanya jambo baya kwa sababu litawaaibisha wengine walio kwenye jumuiya ya wazazi.